Wakati ambao utaweza kulia, hautampata rafiki yako aliyekwambia sasa hivi tuendelee kula dunia. Ni wakati ambao Yesu Kristo atashuka, atakuja kama mwizi amwitiavyo mtu kumwibia, atakuja wala hautajua siku wala dakika. Ninavyoongea sasa hivi anaweza akashuka, kwa sababu hatabisha hodi. Lakini nikwambia mpendwa, ataweza kubisha hodi kwa wale pekee waliomkubali Yesu kuwa mwokozi katika maisha yao, wale waliomkubali kuwa katika maisha yao, wewe wenyewe pekee ndio watajua, kwa sababu anasema kwamba siku za mwisho zikikaribia, kuna ishara zitatokea, watu sikiliza, watu wataanza kuona mke kwa mume, wataanza kuona si vita mbalimbali vitatokea. Ni nyakati zile ambazo za mwisho kabisa Yesu Kristo atakapokwenda kurudi. Kwa hiyo mpendwa, nikwambie jioni ya leo ya kwamba unapaswa kumjua Yesu Kristo, unapaswa kumjua Yesu Kristo ukaweza kumrejea, kwa sababu aliachilia upendo ambao sio kama mwanadamu, akaachilia upendo ambao ni wa tofauti, akaachilia upendo ambao ni wa tofauti, akasema ya kwamba ni kitu gani kiweze kunitenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni wizi wako? Je, ni adhaa? Je, ni kitu gani? Kwa hiyo mpendwa, nakwambia hakuna sababu ya wewe kujitenga na Kristo. Unapaswa mkubali wewe Kristo na Bwana katika maisha yako. Jioni ya leo ninakwambia wale wote ambao wataweza kurithi ufalme wa Mungu ni wale pekee waliokubali kupendwa na Kristo.
Yes.
Sikiliza, wengine anasema naipenda dunia. Maandiko yananiambia namna hii. Maandiko yanasema namna hii ya kwamba ukiwa rafiki ya dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
Yes.
Unaweza kusema kwamba mimi ngoja niendelee kula dunia. Ukila dunia, jua na Yesu hayumo ndani yako.
Kabisa.
Sikiliza, mhubiri akasema ya kwamba yawezekana nikitoa mfano wa ndege, nikitoa mfano wa samaki, wengine hawatanielewa. Akasema ninatoa hata mfano wa ndege. Ndege iko angani, ndege iko angani. Ndege ni kiumbe ambaye ameumbwa na Mungu. Alimi wala afanyi nini, lakini anakula. Kwa kipindi anaruka, anasema leo nitakuwa mtaa wa Warau. Leo anasema kwamba nitaenda Madare. Leo anasema kwamba nitaenda Rombo. Leo anasema kwamba nitakuwa KCMC. Leo anasema kwamba nitakuwa sehemu mbalimbali. Anakula chakula lakini hajui yule mwindaji ameweka hapo mtego ule wa kuweza kumnasa, pamoja na kwamba yuko anatafuta chakula, lakini kuna mwindaji ambaye yupo njiani ametega mtego ili akaweze kumnasa. Na mwanadamu nikwambie, maisha yetu yamefananishwa kama yule ndege ambaye anaruka, ajui ya kwamba ameandaliwa ya kwamba atanaswa wapi, ajui mtego wake uko wapi. Na wewe nakwambia uendelee kuishi, haujui siku zako zitaisha lini, haujui wakati wako utafika lini, haujui.
Haujui. Kabisa. Haelewi. Eh.
Don't worry, ukubali kumpokea Yesu, ukubali kuingia katika pendo la Yesu Kristo, la Yesu Kristo, pendo la pekee, pendo la pekee. Ninajua watu wengi kule wanasikiliza, kuna wamama wanafanya biashara, kuna watu mbalimbali. Napenda nikutangazia jamani, natangaza upendo wa Yesu, natangaza upendo wa Yesu, upendo ambao haubadiliki, upendo ambao haubadiliki, upendo ule ule wa jana leo na hata milele. Maana hata mwenyewe anasema kwamba mimi ni Mungu ambaye sibadiliki, ni leo, jana na hata milele, yeye habadiliki.
Eh.
Kwa hiyo nikwambie, unaweza kusema kwamba Bwana, mimi nampenda rafiki yangu.
Eh.
Rafiki yako ulio naye kwa muda mrefu atabadilika, lakini Mungu pekee habadiliki.
Habadiliki. Habadiliki.
Rafiki yako unampenda, rafiki yako unampenda, lakini utamwacha duniani, utamwacha.
Utamwacha. Kabisa.
Lakini yupo Yesu Kristo, ukimpenda yeye anasema ya kwamba nimeenda kuandalia makao, mimi nilipo na wewe ukaweze kuwepo.
Eh.
Kwa mpendo, mimi nimpende kukwambia namna hii, napenda kumalizia ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukupenda, hakuna kitu chochote kinachoweza kutenga na upendo wa Kristo, kwa sababu nikiangalia chini ya mbingu hii vitu vyote vilivyoumbwa ni vitu vyote vya hasara. Hata nikisoma Biblia inaniambia namna hii katika kitabu, sikiliza nikwambie mpendwa, sikiliza nikwambie, ukisoma Wafilipi ile 3:7 inasema namna hii ya kwamba Mtume Paulo anaandikia Wafilipi ya kwamba nalihesabu mambo yote ya dunia kuwa kama hasara, nilihesabu mambo ya dunia kuwa kama mavi kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Kwa huyu mwanaume ambaye tunampenda, huyu mwanaume ambaye tunamtangaza, huyu mwanaume tunamtangaza, Ni kwa sababu tunaamua kuhesabu mambo ya dunia yote kuwa kama takataka. Watu tulivyogusa kwenye uzinzi, tunasema sisi ni vijana, uzinzi ni takataka, tukavihesabu kama mavi, tukaviruka tukaenda. Tulivyohesabu ulevi, tukasema ni takataka, tukaachana navyo. Kwa hiyo mambo ya dunia yote ni takataka. Na wewe nakwambia leo, acha mambo ya dunia ukamfuate Yesu, utaingia katika pendo lake, utaweza kuishi kwa amani, wala utaweza kuishi kwa wasiwasi.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Piga makofi yako na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa upendo nikwambie, upendo wa mwanadamu utabadilika. Upendo wa mwanadamu utabadilika. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, hesabu mambo ya dunia yote kuwa hasara kwa sababu ya uzuri pekee wa Kristo, wa Kristo Yesu, wa Kristo Yesu ni upendo ambao hauna gharama.
Ndio. Ndio.
Sikiliza. Una rafiki yako mzuri, lakini mlivyokuwa na urafiki mzuri, kutakuwa na urafiki huo mlipofikia, alikwambia kwanza nipeleke gesti, uniletee barimi nikunywe. Barimi ukampa. Kwa kila asubuhi anakupigia rafiki yangu, anakumbuka kwa sababu ulimpa barimi. Pengine ni rafiki yako kwa sababu alikuwa na shida, pengine anadaiwa kodi, ukampa 50,000 akalipa mwenye nyumba, anasema huyu rafiki yangu simwachi. Lakini nikwambie, huo ni upendo ambao una sababu. Huo ni upendo ambao mwanadamu amekupenda, lakini ametafuta sababu. Lakini jioni ya leo ninakutangazia upendo wa Kristo ambao una sababu.
Eh. Yes.
Alikupenda bure, alikupenda bure, alikupenda bure, akatoa.
Ndio. Ndio.
Jamani, upendo wa Yesu, jamani, upendo wa Yesu, jamani, upendo wa Yesu ni wa pekee, wala si kama mwanadamu.
Ndio. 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 Amen.
Sasa mpendwa, ninajua umenisikiliza. Huu upendo ni wa ajabu, sio kama wanadamu. Ni upendo ambao hauelezeki, ni upendo ambao hauelezeki. Kwa hiyo nimezungumza mambo mengi. Kwa hiyo kama umenisikiliza, kama umenisikia, jamani, upendo wa Yesu, nikwambie, upendo wa Yesu unaokoa, upendo wa Yesu unaponya, upendo wa Yesu unaleta uzima, upendo wa Yesu unaleta amani.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo hangaika kwa muda mrefu, unatafuta amani yako hujaipata.
Oh yes.
Leo nimekuletea Yesu Kristo. Ingia katika pendo la Yesu, naye atakuletea amani yako, naye ataleta afya yako, naye ataleta uzima wako.
Ndio. Oh yes.
Kuna wengine wamehangaika wanamtafuta Yesu wa mafuta, kuna wengine wamehangaika wanatafuta Yesu wa uzima, kuna wengine wamehangaika wanatafuta ukombozi wa ardhi, kuna wengine wamehangaika wametafuta Yesu wa chumvi.
Oh yes.
Lakini upendo jioni ya leo nataka nikwambie, upendo wa Yesu ni upendo wa pekee, ni mwanaume pekee anayejitegemea wala hajitegemei.
Yes. Ndio.
Ni mwanaume ambaye anajitegemea bila mafuta, bila kitambaa, bila kitu chochote.
Yes. Oh yes. Ndio.
Ni Yesu pekee anajitegemea, anajitegemea.
Ndio.
Wewe ukiona bado unaenda kushikilia mafuta, unadanganywa, unadanganywa.
Oh yes.
Kuna upendo wa mwanaume Yesu Kristo. Yeye akikupenda unajitegemea, wala hauambatani na kitambaa, wala hauambatani na mafuta, wala hauambatani na chochote, wala hauambatani na chumvi yoyote, wala haiambatani na ukombozi wa ardhi, bali Yesu akiingia ndani yako, inasema kwamba mtu akinipenda nikiingia ndani yake nami nitamuokoa.
Yes.
Ndio jioni ya leo ukiingia katika pendo la Yesu, naye atakuokoa, naye atakuokoa, naye atakuokoa, naye atakuokoa, naye atakuokoa.
Yes. Ndio. Yes.
Ninakwambia jioni ya leo, pendwa na Yesu, pendwa na Yesu, pendwa na Yesu.
Yes.
Mama Reta, upendo wa Yesu uje kwako jioni ya leo ukakukomboe.
Ndio. Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya, amen, amen.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
Jamani, upendo wa Yesu, jamani, upendo wa Yesu ni mzuri, jamani, upendo wa Yesu ni mzuri. Napenda kona ile mlisikie, kona ya kura mlisikie, inayotangaza upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu ni mzuri, upendo wa Yesu unaokoa. Kwa hiyo upendo wa mwanadamu kuna sababu, lakini upendo wa Yesu hauna sababu.
Oh yes. Yeah.
Yesu amekufia msalabani kabla hujazaliwa, lakini kwa sababu na maovu yako umejitenga naye.
Hauna sababu.
Anasema kwamba mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kumwokoa mwanadamu, lakini kilichokufarakanisha wewe na Mungu wako, unaona maisha yako hayaendi. Anasema dhambi zako zimekufarakanisha na Mungu wako. Kwa hiyo jioni leo nataka nikwambie, unapaswa kuchukua shauri ya kumrudia Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi zako. Yawezekana ni uzinzi wako, yawezekana ni urefu wako, yawezekana ni ushoga wako, yawezekana ni umalaya wako unakutenga na Yesu Kristo. Jioni ya leo nimekuletea pendo ambalo ukiingia ndani yake linakusafisha, hata kama ulikuwa ni mlevi, ulevi wako unaondoka. Hata kama ulikuwa ni mwizi, wizi wako unaondoka. Hata kama ulikuwa ni mfalme, ulevi wako unaondoka. Haleluya, haleluya. Inatangaza upendo wa Yesu Kristo pekee, wa Yesu Kristo pekee. Ukiingia kwako unakuwa salama.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Kabisa salama kabisa. Amen. Amen. Amen.
Piga makofi yako na vigelegele.
Yeye.
Amen. Basi mpendwa, nimeongea taarifa mbalimbali.
Nimeongea taarifa za amani kama wewe mwanadamu unavyopenda taarifa za upendo. Nami nimeelezea upendo wa Kristo.
Usivuke
Nimependa nielezee upendo wa mwanadamu ulivyo. Ninajua umenisikia. Kwa kama wewe mwanadamu uliyesikia taarifa hii, ninajua sikio lako linasikia vizuri. Kwa hiyo unapaswa kuchukua uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo mahali popote ulipo, huwe dukani, huwe sehemu mbalimbali, unasema mimi ninaweza nikampokea Yesu Kristo. Ninaomba unyanyue mkono wako mahali popote ulipo, watumishi wa Mungu watakufikia. Inua mkono wako, usimwogope jirani yako, kwa sababu nikisoma maandiko yanasema namna hii ya kwamba wanadamu wanaweza kubadilika, lakini Yesu pekee habadiliki. Kwa hiyo wanadamu watabadilika, wanadamu watabadilika, wanadamu watabadilika, lakini yuko Yesu Kristo, yupo Yesu Kristo pekee ambaye hawezi akabadilika. Jioni ya leo nakwambia mama, jioni ya leo nakwambia baba, mpokee Yesu Kristo hawe katika maisha yako, hawe katika maisha yako. Basi unaweza kunyanyua mkono wako.
Unaona majaribu ya kazi.
Pendo, usiogope mwanadamu. Pendo, usiogope mwanadamu.
Kama una njaa utaacha kuchukua.
Unaacha.
Usimwogope mwanadamu pendo. Usimwogope mwanadamu.
Inawezekana, umesikia? Inawezekana hana nia mbaya, isipokuwa wanaoona,
Basi inawezekana pengine uko mbali.
Wao wanaona nini?
Pale pale tulia.
wanaotazama.
Pale pale tulia ndani ya duka yako.
Sadaka.
Na utanifuatisha maneno haya. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,
Sema e Bwana Yesu. Nimesikia taarifa zako.
Mtu akapita
nimesikia taarifa zako,
Taarifa zako za upendo.
akaitupa hapo chini,
Aka
taarifa zako za upendo,
akaitupa.
Taarifa zako za amani.
taarifa zako za amani,
Taarifa zako za furaha.
inaweza jaribu
taarifa zako za furaha,
Nami nimekubali
lingine.
nami nimekubali jioni ya leo, kwa sababu wewe ni Mwokozi,
jioni ya leo, kwa sababu wewe ni Mwokozi, nami nimekuja uniokoe.
Akitupa tunaichukua, tunaiokota.
Nami ninakiri kwa kinywa changu
Kama ametupa.
nami ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Mwokozi na umeniokoa
ya kwamba wewe ni Mwokozi na umeniokoa. Naomba unitenge mbali na dhambi zangu nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, na kwa kutenda, na kwa kutenda, na kwa kutenda, na kwa kutenda, na kwa kutenda.
na dhambi zangu kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, na kwa kutenda, na kwa kutenda, na kwa kutenda, namkataa shetani na kazi zake zote, na njia zake zote, mipango yake, ila zake zote, ninazikataa kwa damu ya Yesu, ninazikataa kwa upendo wa Yesu, ninazikataa, ninazikataa.
Ninamkataa shetani, kazi zake zote, njia zake zote, mipango yake yote, hila zake zote, ninazikataa kwa damu ya Yesu, ninazikataa kwa upendo wa Yesu, ninazikataa, ninazikataa. Ninakukiri wewe, ninakukiri wewe
Eti Wamasai kwa nini wanapendaga kuharibu masikio?
Ninakukiri wewe kuwa Bwana na
kuwa Bwana na Mwokozi
Sasa
Mwokozi
wa maisha yangu
tamaduni.
maisha yangu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kama Bwana asemavyo ya kwamba utatenga mbali dhambi zangu kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, nami leo Bwana umenitenga mbali
Umesikia? Sio masikio tu. Wanang'oa na jino hapo hivi. Hapa mbele.
Wanatengeneza
katika jina la Yesu. Nami nimeamini wewe ni Mwokozi na umeniokoa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tulia hapo hapo, nitakuombea.
hilo nasikia.